Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. MWIJAKU ameweza kuivulia kofia ngoma mpya ya Harmonize ambapo tunaona ngoma hii imetoka siku ya leo, nilikuwa ni midnight, ilikuwa ni saa 6 usiku ambapo tunaona Harmonize aliweza kutoa ngoma mpya na kwa jina la Kidedea. Ni ngoma kali, ni ngoma ambayo Harmonize alikuwa amejiandaa kwa muda mrefu kuja kuwapa mashabiki zake ladha tofauti waliokuwa wameizoea, ambapo tunaona hii ni Afro Rave Sound, ni aina ya wimbo ama ni aina ya sound inayopatikana kule South Africa, na ukizingatia vizuri sound inayopatikana katika hii ngoma, unaona producer Estokizi ameifanya poa sana, na ni moja ya ngoma ambayo kiukweli imeanza kupendwa na kila mtu, na ndio maana tunaona hata mastaa wakubwa wameonekana kuipenda hii style akiwemo Marioo. Tunaona katika ngoma ya Dunia amefanya fresh kabisa, lakini ukiachilia mbali na Marioo tunaona Zuchu kwenye nyimbo ya Amanda. Sasa nisikuharibie uondo ama nisikupotezee wakati, tunaona MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, kiukweli ameonekana kuivulia kofia ngoma mpya ya Harmonize na ametoa maneno kiukweli ya au sio ya furaha, kwa sababu ameonekana kufurahishwa jinsi ngoma hii ambavyo imetoka, ambapo MWIJAKU anasema kwamba kwenye swala la muziki kwa sasa Harmonize wamwache kabisa, labda tusubirie kizazi cha Firauni kikirudishwa kwa sasa. Konde Gang Harmonize au sio? Ndo alimaliza maoni yake MWIJAKU akimaanisha kwamba kwenye swala zima au unapozungumzia mziki Harmonize inabidi yaachwe, yani na wala asilinganishe na mtu yeyote, kwa sababu ni labda kizazi cha zamani labda kirudi, lakini kwa namna moja ama nyingine kwa sasa hivi hana mpinzani. Sasa hayo yalikuwa ni maoni ya MWIJAKU ambapo akisindikiza ili ilikuwa ni dance challenge ambayo Harmonize ameitoa na tunaona watoto wakiwa wanacheza bingili, au sio? Sasa maoni ya mashabiki baada ya kauli ya MWIJAKU kumvulia kofia Harmonize, inaonekana kabisa kwamba mashabiki wamependezwa na aina mpya ya sound aliyoileta Harmonize. Mmoja kaandika kwamba makelele tu, hamna nyimbo hapo, akimaanisha kwamba ngoma hiyo imejawa na makelele mengi sana na wala hakuna nyimbo, au sio? Mmoja kaandika kwamba Konde Boy ni international artist, maana yake ni kwamba Harmonize ni msanii wa kimataifa. Mwingine kaandika full stop, asiyetaka kaze kichwa mpe kichwa MWIJAKU, Harmonize Konde Gang. Mwingine kaandika mbona kakopi sasa hapo, ikipigwa Down au Babu je itakuwaje, au sio? Hapa akimaanisha ushabiki kwamba ikipigwa Down ile nyimbo ya Diamond, lakini ikipigwa Babu itakuwaje? Maanake itakuwa labda pengine labda amemkopi Diamond katika hizo nyimbo mbili, Babu pamoja na Down. Of course zote hizo ni Afro Rave Sound. Mmoja kaandika kwamba sasa kwa nini haya. Mwingine akaandika mpe hilo au sio? Mwingine akaandika nilikuwa sijacheka kuanzia asubuhi. Maanake ni kwamba huyu shabiki alikuwa bado anacheka tangu asubuhi. Mwingine anasema kwamba kumtetea brother Nchumali ni kazi sana. Kwa maana ya kwamba kwenye swala la kuja kumtetea pengine ametoa ngoma kali ni jambo gumu. Mmoja kaandika kwamba nipeni fimbo ya mpera alafu wote rudini nyuma, au si bwana? Mmoja kaandika hapo ingepigwa ili bombo clat ingekuwa noma. Mmoja kanasema kwamba hapa Grammy haipo, usimdanganye hapo, mimi shabiki yake Harmonize. Kuna namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba nyimbo hii bado haijamfurahisha huyu shabiki. Mwingine akasema kwamba hapo hapana, nyimbo gani hii? Mwingine akaandika kwamba anyway kani huyu sheki your bed like this. Haya, mwingine akasema kwamba ila Jack Boy mwambie Konde apunguze kula, ananenepa sana na anapoteza mwonekano wa kisanii. Mmoja kaandika copied song, I'm going to show where he copied the whole song, au sio bana? Inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, au sio bana? Na kuna mamoja ama nyingine inaonekana Harmonize kuna sehemu ambapo ameweza kukopi ngoma nzima, yaani ngoma hii Harmonize sio ya kwake, bali amekopi melody au ngoma nzima.
Pengine atakuja kutupa. Mmoja anasema kwamba Harmonize hii ngoma bado haijawa poa, lakini kwa upande mwingine ndio kwanza ndio ngoma kwanza imetoka na tunaona kila mtu amekuwa na maoni yake, na tunaona kwa upande wa MWIJAKU anasema kwamba kwenye swala la muziki sasa hivi HARMONIZE inabidi watu wamwache, au sio bana, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ameweza kutoa kitu cha tofauti, na kumekuwa na nadharia tofauti wakisema kwamba ngoma hii HARMONIZE amemuiga Marioo pamoja na Zuchu, ambapo tunaona katika ngoma ya Dunia kama nilivyokueleza hapo mwanzo, tunaona hili ni Afro sound kama ilivyo hii, lakini producer ni yule Stukiz, lakini pia tunaona Stukiz pia akafanya kazi katika ngoma ya Amanda, bonge moja la ngoma, au sio? Na tunaona Stukiz huyu, au sio, ama Zombie, tunaona ameweza kuja na kitu kingine sasa, au sio? Ngoma hii inaonekana kabisa kwamba kuwa poa, na kuna mmoja ama nyingine yeye hajaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini inaonyesha kabisa wazi yeye amefanya kitu kikubwa, ameweza kusaidia kuproduce ngoma ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaonekana kuleta chachu au pia kuleta mpambano katika au competition, yani mashindano katika kutoa ngoma kali. Tunaona kwa sasa hivi kumekuwepo na mashindano, tunaona Zuchu, tunaona Marioo anatoa ngoma kali, lakini pia tunaona HARMONIZE naye pia ameingia kwenye hiyo competition. Katika hii sound mpya ni nani ambaye atafanya vizuri zaidi? Kwa sababu tunaona imefanywa na Marioo, imefanywa na Zuchu. Kwa sasa hivi inaonekana kusubiriwa, je, nani atakayekuja kufunga dimba, au sio bwana, na nani ambaye atakayekuja kufanya vizuri, kwa sababu tunaona ilianza mapiano, tunaona Diamond akaja akafunika dimba kabisa, au sio bana? Lakini pia tunaona mapiano amefanya wasanii karibia wengi ama wote katika East Africa, au sio, hasa Tanzania tunaona Mbosso amefanya amapiano, tunaona diamondplatnumz, tunaona Harmonize, tunaona Chino, tunaona wasanii kibao, Lava Lava, wote amefanya amapiano. Kwa hiyo sasa hivi hii sound mpya inaonekana watu bado hawajaielewa, lakini ndio aina ya muziki inavyotaka, au sio bana? Yani ni muziki wa kucheza, yani unachezeka. Kwa hiyo unaimba kidogo afu unaacha biti inagonga, unaimba kidogo afu unaacha biti linagonga kwa mbali. Kwa hiyo wewe kama shabiki una lipi la kumwambia MWIJAKU kuhusiana na kauli yake ambayo inayosema kwamba HARMONIZE kwa sasa hivi kwenye swala la kuimba watu wamwache, pengine ameshindikana? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.